Achilia uhai wangu, achilia moyo wangu, achilia akili yangu kwa damu ya Yesu.
Achilia uhai wangu, achilia moyo wangu, achilia akili yangu damu ya Yesu.
Kila mtu aseme amen.
Amen.
Roho ya kichawi ina control watu.
The spirit of witchcraft is controlling people.
Aliyekuwa anakucontrol amekuachilia.
The one who has been controlling you is leaving you today.
Amen.
Anayekuzuia usihudhurie ibada za kanisani ameharibiwa.
The one who is hindering you to attend the services of the church.
Amen.
Anayejaza ujinga uone kama ibada za katikati ni za mchezo mchezo, ni za wale wasiokuwa na kazi. Natangaza ameharibiwa.
Amen.
In the name of
Nasema ameharibiwa.
Amen.
Ai. Okay, barabosi. Zaburi 32, hebu turudi Zaburi 32.
Psalms 32.
Inasemaje?
What is it saying?
Heri aliyesamehewa dhambi.
32. Mstari wa kwanza. Inasema heri aliyesamehewa dhambi. Oh my God. Wangapi wanaamini wamesamehewa dhambi?
How many believe that they are forgiven their sins?
Nitaka kumuita yule ambaye ameimba amesamehewa dhambi, tunadhani nisamehe. Si ndio? Hebu sema nimesamehewa dhambi.
I am forgiven of my sins.
Hebu endelea, anasemaje?
Heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake.
Yeah. Hebu sema nimesamehewa dhambi na
Forgiven of my sins.
Nimesamehewa dhambi
makosa yangu hayaonekani tena.
na makosa yangu hayaonekani tena.
Transgression is forgiven.
Hebu sema haleluya.
Heri Bwana asiyemhesabia upotovu.
Jamani, hebu sema sihesabii upotovu wangu. Nilichokuja kufikiria ambacho nimekuja kukipata kiko hivi. Wengi mnadhania mna dhambi, ndio maana mnafanya dhambi.
Most of you, you think you have sinned. That's why you are committing sin.
Na ndio maana Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
The Bible says, blessed is the person who is in Christ because he's a new creation.
Kwa sababu ukiwa ndani ya Kristo wewe sio mwenye dhambi tena.
If you are in Christ, you are no longer a sinner.
Na hakuna katikati.
And there is no in between.
Either you are a sinner or you are a righteousness.
Au wewe ni mwenye dhambi, au wewe mtakatifu.
There's no between.
Hakuna cha katikati hapa.
Either you are a righteousness or you are a sinner.
Au wewe ni mtakatifu, au wewe mwenye dhambi.
So it's you to choose.
Ni wewe kuchagua.
Because the Bible says, amebarikiwa, amebarikiwa, anejua amesamehewa dhambi zake.
Kwa sababu Biblia inasema, blessed is the person, blessed is the one. The one who knows that is forgiven of his sins.
Kama unajua umesamehewa,
If you know that you are forgiven,
kuwa mtenda dhambi tena ni ngumu, ni ngumu.
committing sin again is very difficult or hard.
Wengi mnadhania mnajitahidi,
Some of you, you think that I'm trying.
mmejaa toba mbele za Mungu.
You are full of confession before God.
Baba nisamehe, nisamehe na hiki na hiki na hiki.
Father, forgive me this and this and that.
Badilisha uanze kuona umesamehewa dhambi.
Start seeing yourself that you are forgiven your sin.
Utaanza kufurahi.
You will rejoice.
Na furaha ya Bwana ndiye nguvu yako ya kushinda dhambi.
And the joy of the Lord is your strength to defeat sin.
Hebu sema amen.
Amen.
Hebu sema hallelujah.
Hallelujah.
Ehe.
Heri Bwana aliyemhesabia upotovu, ambaye rohoni mwake hamna hila.
Ehe. Moyoni mwake hamna hila.
In his spirit or in his heart, there is no
Ehe.
Niliponyamaza,
Nenda 35.
Go to 35.
Ehe.
Zaburi 35.
Ehe.
Psalms 35.
Ee Bwana, utete nao wanaoteta nami.
E Bwana. Sema e Bwana.
Ee Bwana, teta nao wanaoteta nami.
Teta nao wanaoteta nami. Sema e Bwana.
Ee Bwana, Ee Bwana wangu, teta nao wanaoteta nami katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Hebu sema e Bwana wangu. Teta nao wanaoteta nami katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaona wanakisambaratika.
Amen.
Walikuwa wanakushikilia wamekuachilia.
Those who are holding on you, they are leaving you.
Amen.
Hebu endelea, endelea, endelea.
Upigane nao.
Hebu sema e Bwana, pigana nao
Ee Bwana, pigana nao
Fight them.
wanaopigana nami katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
wanaopigana nami katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Ninaona jeshi.
Mnanielewa ninachosema? Nasema jeshi limeachiliwa. Hey! Wamedondoshwa na unainuka. Na unainuka kwa spidi. Kila kitu kiko sawa. Umebarikiwa katika jina la Yesu.
You are blessed in the name of Jesus.
Thank you Jesus.
Asante.
Naona umevuka maziwango.
I can see you crossing over.
Walitaka kukua lakini wameshindwa.
Wanted to kill you, but they failed.
Hata wenyewe wanasema sijui imekuweje.
Even themselves, they say, that's how you have
Lakini hivyo ndio umevuka.
Amen.
crossed over.
Hawatakuona tena maana wameshindwa.
They shall not see you again because they have failed.
Watakutafuta kwenye ulimwengu wa roho, hawatakuona maana uko juu yao.
They will look for you in the spiritual because you are above them.
Asema Bwana wa majeshi, I bless you.
The Lord says so. Nakubariki. Amen.
Likorobosa ya.
Thank you, Jesus.
Aha. Sema, e Bwana, pigana nao wanaopigana nami, wanaopigana na biashara yangu kwa damu ya Yesu Kristo.
Ee Bwana, pigana nao wanaopigana biashara kwa damu ya Yesu.
Of Jesus.
Lakini unapopigana unajua uko wapi. Nataka nijue, kuna watu wanapigana ni kama wako.
You know when you are fighting, you know where you are.
Hebu sema kwanza, niko ndani ya Kristo
First, I'm in Christ,
ambaye ameketi mkono wa kuume
the one who is seated on the right hand of the Father.
wa Mungu Baba. Uko wapi? Kila mtu aseme, uko wapi?
Where are you?
Uko hapo au uko ndani ya Kristo?
Are you here or in Christ?
Unajuaje uko ndani ya Kristo?
How do you know that you are in Christ?
Unajuaje kama uko ndani ya Kristo?
How do you know that you are inside Christ?
Sema imeandikwa.
For it is written.
Hebu sema imeandikwa.
It is written.
Na kwa sababu imeandikwa, ndivyo ilivyo.
And because it is written, that's how it is.
Sema niko ndani ya Kristo.
I'm in Christ.
Wachawi wako watapata shida leo
The witches, they will have troubles today because you are in Christ.
kwa sababu wewe uko ndani ya Kristo. Kuna yule jamaa wangu James alikuja hapa.
There is that my friend James who came here.
Kuna wachawi walikuwa wanamsumbua.
There were witches who were troubling him.
Alikuwa anatembea anaongea peke yake njiani barabarani.
He used to move talking to himself in the streets.
Juzi natembea, nakuta mtu anaongea ongea tu.
One yesterday I was walking. He was just speaking on his own.
Huyo kijana mimi namfahamu.
I said, I know this young man.
Nikamwita.
I called him.
Vipi?
I asked him, what is it?
Akamwambia bwana, niko kurogwa, hata hapo ninavyoniona niko kurogwa.
You are just seeing me here, they are witching me.
Wachawi ni watu wabaya.
The witches are very bad people.
Lazima waanguke.
They have to be put down.
Nasema lazima waanguke.
They have to fall down.
Tukaja tukaomba hapa.
We came here and prayed.
Tukaomba hapa.
We prayed here.
Sasa leo hii ameamka
Today has woken up saying,
anasema nimeota nimewapiga mpaka nimewanywesha maji pipa.
he said, I've dreamt that I've beaten them, giving them water from the drum.
Ya pombe. Sio pipa, kikombe.
Not just in the cup, but
Wanyweshwa wasafishike.
for them to be cleansed.
Mseme haleluya.
Amen.
Hivi vitu sio mchezo, hatuchezi, vinafanyika.
These things we are not playing, they are happening.
Hebu sema niko ndani ya Kristo.
I'm in Christ.
Ninatamka nikiwa ndani ya Kristo.
I acknowledge that I'm in Christ.
Mamlaka yangu hayapingwi.
My authority is not hindered.
Ninachosema ndicho kinachofanyika.
And what I say is what is coming to pass.
Hebu malizia hapo.
Ushike ngao na kigao,
Hebu sema, Mungu, ushike ngao na kigao unisaidie. Raka shaka.
utoe mkuki, uwapinge wanaonifuatia.
Hebu sema natoa mkuki. Sema natoa mkuki. Kuna watu hawajai hata hawajui mkuki, Watanzania mkuki ni chakula.
The spear.
Sema natoa mkuki.
Getting the spear.
Sema natoa mkuki.
Getting the spear.
Na uachilia kwa maadui.
I release it.
Na uachilia kwa maadui.
I
Na uachilia kwa maadui.
I release
Kwa damu ya Yesu Kristo.
of Jesus Christ.
Hebu sema nautoa mkuki.
I get the spear.
Sema nautoa mkuki.
I get the spear.
Nakata kichwa cha mtu wa kichawi, wa kichawi katika jina la Yesu Kristo.
I cut off one's head of the witches, of the witch. In the name of Jesus.
Uiambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako.
Uiambie nafsi yako. Oh my Lord. Hebu iambie wewe, ndio iambie nafsi. Hebu sema nafsi yangu.
Nafsi yangu,
Tell your soul, my soul.
Sema wewe Ephraim.
wewe Yakobo,
Taja jina lako, sema wewe Ephraim.
Mention your name, you
wewe Yakobo, Yesu ni wokovu wako.
Yesu ndio wokovu wako. Sema Yesu ndio wokovu wako.
Yesu ni wokovu wako.
Wachawi hawawezi Tajiri.
You are a rich person.
Wewe una afya.
You have good health.
Ndani ya Kristo unatawala.
And in Christ you are ruling.
Hautapata ajali.
You shall not be involved in an accident.
Hautaumwa.
You shall not be sick.
Uwe mtu wa kujihubiria mwenyewe.
You have to preach to yourself.
Usisubirie nikuhubirie tu mimi.
Don't just wait for me to pray for you.
Uwe na muda wa kujihubiria.
You should have time to preach.
Jisemee wewe mwenyewe ya kwamba wewe ni tajiri wa kushangaza.
Speak for your life yourself. That you are a rich person.
Unachosema kitakuumba.
What you are saying, it shall build you.
Unapokuja hapa kanisani, unapoamka asubuhi, unasema hivi, sema na maneno haya ya kwamba unalindwa na Kristo.
As you be coming to church, when you wake up in the morning, you are saying this. Say it that you are protected by your business is protected by your generation is protected by
Biashara yako inalindwa na Kristo. Uzao wako unalindwa na Kristo. Ujihubirie wewe kabla ya kuhubiri.
But what they are being told, they don't do it.
Unaona watarudi nyumbani wataanza kusema.
They'll go back home and they'll start saying,
Atakumbuka yale mahubiri ya Mwakipundukutu.
they'll start remembering the preaching of Mwakipundukutu.
Utasikia baba, sifai mbele zako.
They'll say, Father, I'm not worthy before your presence.
Sifai mbele zako.
I'm not worthy before your presence.
Mimi tu ni
Me, I'm just nobody. You.
nafsi yako.
Tell my soul, oh my soul, you are protected from the traps of the...
Umekombolewa na mitego ya wawindaji. Umetoka mautini na umeingia uzimani.
You are coming out from death and you are entering into life.
Umeketi pamoja na Kristo.
You are seated together with Christ.
Unatawala pamoja na Kristo.
You are ruling together with Christ.
Wewe uko juu ya kila kitu.
You are above everything.
Wewe ni mtawala.
You are a ruler.
Wewe unaheshimika.
You are respected.
Wewe unakubalika.
You are accepted.
Sio kama unanielewa ninachosema.
Do you understand me?
Uwe na muda wa kujihubiria ya kwamba wewe Ephraim hautakufa, utaishi.
You should have time to preach to yourself that you, Ruth, you shall not die, you shall live.
Tuseme amen, hallelujah.
Amen.
Hebu sema praise team.
Praise him.
Hawatakufa, wataishi kwa damu ya Yesu.
They shall not die. They shall live by the blood of Jesus.
Sema praise team, wako salama kwa damu ya Yesu Kristo.
Praise him. They are saved by the blood of Jesus.
Sema kila yeyote aliyefanya agano na shetani kinyume na waimbaji hapa kanisani, tunaponda maisha yake, tunaponda roho yake, tunaponda maisha yake, tunaachilia moto, awake moto, awake moto, awake moto katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo.
Whoever who has made a covenant with the devil against with the musician of this church, we break them, we bind we bind we release the fire, we release fire, fire to them, fire. By the
Kila mtu aseme amen, hallelujah.
Amen.
Hakuna haja ya kuwa na hela kama utakufa kesho.
There is no need to have money if you die tomorrow.
Za nini hela kama natafuta kwa ajili ya watoto?
For what?
Kila mtu anatafuta za kwake.
I'm looking for money for the sake of children.
Nasema Pastor Ephraim alisema tutafutage ili watoto. Ni sawa.
Yes, we need to look for money for the children.
Lakini kwenye mentality yako, hata kama watasaidika na hizo mali, lakini ni za kwako.
But in your mentality, if they'll be helped with that money, it's for yourself.
Waambie watoto natafutaga na nyie tafuteni.
I'm looking for money.
Wote tutafute.
Even you should be fighters or looking for money.
Siwapweteke watoto.
Don't make children to be lazy.
Vyote hivi ni vya kwenu vyote.
All these things belong to you.
Kila siku ni vya kwenu.
Every day they are yours.
Hata hii nyumba niliyoijenga, kwani wewe ulitoa mbinguni?
Even that house I've built, you brought it from heaven.
Wafanye kazi, wajitume.
Let them work. Let them send themselves to work.
Nimewafanya watoto kuwa wasengenyaji. Utasikia tu unafahamu yule, unafahamu yule
You've made your children to be gossipers.
nani, utasikia yule Katenge.
That one, Katenge.
Katenge bwana ana matatizo 1 2 3.
Katenge, that one, he has problems 1, 2, 3.
Hivi najua kati ya vitu ambavyo unaonekana ni useless wewe haufai ni kusengenya watu, manake huna kazi.
For you to be seen useless is gossiping because you don't have work to do.
Na inaonekana umerithi kwa babu yako, maana babu yako naye alikuwa msengenyaji.
And it seems you inherited from your grandfather.
Na bibi yako wangekuwa anapokea PhD, angekuwa na PhD ya kusengenya watu.
If they were supposed to receive a PhD, your grandmother was going to receive one.
Kwa umenyonya kutoka kwa watu.
You have sucked from other people.
Sema kila agano la shetani kwenye maisha yangu, kila agano la babu zangu la bibi zangu kinyume na maisha yangu, nalivunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Every covenant of the devil in my life, every covenant of my grandfathers and my grandmothers against my life, by the blood
Agano la mauti nalivunja kwa damu ya Yesu.
the covenant of death,
Madhabahu Naivunja kwa damu ya Yesu Kristo. Kuna kitu Roho Mtakatifu ananiambia, hebu ngoja nikusaidie.
There's something the Holy Spirit is telling me. Let me help you.
Katika Mathayo 6, naomba kila mtu asikilize.
In Matthew 6, I want everyone to listen.
Wewe nenda ukaisome yote.
Go and read the whole scripture.
Biblia inasema unapoingia, anasema unapotaka kuomba,
The Bible says, as you enter, if you want, you start praying,
ingia kwenye chumba cha ndani.
enter into the inside room.
Ingia kwenye chumba cha ndani.
Enter in the inside room.
Ukishapiga magoti, na kabla ya kupiga magoti, funga madirisha, funga milango.
When you kneel down, before you kneel, close the windows, close the doors, and I'm adding, switch
Na mimi naongezea, funga simu yako, funga mawazo yako kufikiria nje, kwa sababu unayeongea naye ni mheshimiwa.
off your phone and your thoughts. Because the person you're speaking to is honored.
Usiwaze biashara wakati uko kwenye kuongea naye.
Don't think of your business if you are starting talking to him.
Nilikuwa namwambia Double Favor jana, ukiwa unaongea na mimi mheshimiwa,
I was talking to Double Favor If you are talking to me, the respected one,
usichezee simu.
don't be playing with the phone.
Niseme ambacho nitasema labda mimi mpaka nikisema nitakuja nikivunja hicho kitu.
I said I'm going to destroy that phone.
Kama umeolewa,
If you are married,
usikae na mume wako unachezea chezea simu.
don't sit with your husband and you're busy playing with the phone when he's talking to you.
Usipokuwa na heshima kwenye nyumba yako, hautaheshimika na mtu yeyote.
If you don't have respect in your house, you shall not be respected by any person.
Hakikisha mume wako anakuimpress, anakuheshimu.
Make sure your husband respects you.
Sisemi anaanza unamheshimu hata vitu vya kijinga, anasema usiende kanisani, anasema kanisani kuna uhai. Hivi unavyosikiliza sasa hivi kuna uhai unaingia kwako.
I'm not saying that man, your husband, who is stopping you to come to church, and then you say, I'm respecting him. No. At church, there is respect and there is great answer for you.
Sio mume wako anaongea,
It's not your husband is saying.
mdomo wako uko kwenye season na macho yako kwenye season.
Your mouth and your eyes are busy on the TV watching the season.
Uwe na heshima.
You should have respect.
Kwa kwanza unaonekana ni mshamba na simu.
It seems that you are backwards with the phone.
Ulikuwa na huyo mume kabla ya simu.
You had a husband before the phone.
Hata kama alikukuta na simu, unaonyesha huna adabu na huna heshima.
Even if he found you with the phone, it seems you don't have respect.
Anza kuheshimu mume wako humo ndani humo.
Start respecting your husband there inside there.
Usiseme huyu mume hafai.
Don't say that this man is not worth it. No.
Wenzio ni vile tu hawasemi, wanaheshimu ndoa zao. Makosa wanaweka pembeni, wanaembrace vitu vizuri.
The people who respect their marriage, they don't say bad things, they put aside and they respect their marriages.
Unanielewa ninachosema?
Do you understand me?
Na wewe mume, sio mke wako amekaa pale, umekaa tu anaongea na wewe,
And you, husband, your wife is talking to you, you are busy with the phone. No.
unajifanya uko busy.
You are making yourself to be busy.
Eti wamenipa kazi nyingi sana kule kazini.
They have given me a lot of work there at work.
Kuna kazi nyingine humo ndani.
You have another duty there in the house.
Andaa mazingira ya kazi nyingine ambayo iko humo ndani.
There is another duty there in the house.
Asiyeheshimu nyumbani kwake, huyo ni mpumbavu.
The one who doesn't respect his house.
Niseme haya maneno.
Let me say this.
Ni mjinga, ni mpumbavu, anamkia na siku yake yako manne
He's foolish. He's wicked. He has a tail. And in his days there are only 4 remaining here on earth.
na ana macho 8.
He has 8 eyes.
Heshimu nyumba yako wewe mwenyewe.
Respect your own house.
Huyo mke anaongea, unasema ongeaga nasikia, kwani simu ndio ina
Busy with the phone. You are saying, speak, I'm listening, but you're busy with the phone.
weka mambo sawa.
Put things in order.
Yule ndio aliyemtongoza huyo.
You are the one who proposed her also.
Kwa nini unamdharau?
Why are you overlooking her?
Kwa nini unamweka chini?
Why are you lowering her?
Spirit za kichawi ndio zinaotaka kucontrol roho na mwili.
The spirit of witchcraft wants to control the spirit and the flesh.
Nishakataa.
I rejected to that thing a long time ago.
Namwambiaga Double Favor, nakupenda na kuheshimu, lakini najua wanawake wanavyo control wanaume.
I tell Double Favor, I love you, I respect you, but I know women the way they control men.
Na wanaume wakisha kuweka chini mwanaume,
And when they possess you,
utasikia huyu mwanaume ana adabu huyu.
this man has got respect.
You're telling them.
Unajua kwa nini?
Do you know why?
Wananiona nilivyowakubali walivyokuwa nothing mpaka sasa hivi ambapo wana kitu na wakubali.
They have seen me, I've accepted them when they had nothing, even now when they have something.
Ndio maana Petro akasema twende wapi? Kwako kuna uzima.
Peter said, where can we go when to you there is life?
Hebu sema haleluya.
Amen.
Hebu sema haleluya.
Hallelujah.
Wangapi mnanielewa?
How many understand me?
Mnanielewa eh?
Do you understand?
Mnanielewa ninachosema?
Do you understand what I'm saying? Yes.
Hapa kuna uzima wako.
Here there is your life.
Hapa kuna wateja wako.
Here there are your customers.
Hapa kuna kazi yako.
Here there is your big work.
Tulikuwa tunasoma wapi? Hebu soma, malizia hapo.
Waaibishwe, wafedheheshwe
Okay, hebu sema waaibishwe, wafedheheshwe. Sema maadui wa nafsi yangu
maadui wa nafsi yangu, waaibike, wafedheheshwe katika jina la Yesu.
waaibike, wafedheheshwe katika jina la Yesu Kristo. Sema maadui wa kanisa waaibike, wafedheheshwe, waaibike, wafedheheshwe kwa damu ya Yesu Kristo.
Maadui wa kanisa waaibike, wafedheheshwe, waaibike, wafedheheshwe kwa damu ya Yesu Kristo.
Sema amen.
Amen.
Nasema ninaona wakiaibika.
Amen.
Nasema ninaona wakiaibika.
Amen.
Magonjwa yanaaibika.
Amen.
Kifo kinaaibika.
Amen.
Aibike wafedheheshwe.
Warudishwe nyuma,
Warudishwe nyuma.
wafadhaishwe wanaonizulia mabaya
Wafadhaishwe. Hebu sema katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Wafadhaishwe wanaonizuia mabaya katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Wafadhaishwe wanaonizuia mabaya katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu.
Wanaokuzuia mabaya wako kwenye tabu leo,
Those who are thinking of evil about
Amen.
wamekalia msumari.
the church, they are sitting on a nail.
Amen.
Na ndio maana nawaambiaga kanisani, usiwe na vita na mtu.
That's why I'm telling the church.
Kwa mfano kama yeye anasema waaibishwe wanaonizuia mabaya, hata kama uko kanisani unadhalilishwa, unaaibika.
Yeah.
Usimwazie wanaoniwazia mabaya, waaibike, wafedheke. Kama unawazia kama mabaya unashangaa tu. Watu wanasema wewe ni mwizi. Jamani, mbona sijai kuiba? Hata kamuulizeni na baba yako. Kuna jamaa fulani hivi alikuwa anapenda sana kuona wenzie wakisikia wamezini ni mkali kweli, hata kama hana uhakika. Na yeye mwenyewe siku moja kuna dada wakamtengeneza dada,
They prepared this lady.
wakamwambia nenda kwenye hoteli fulani,
They told her, go to a certain hotel.
alafu mpigie simu seme mwanao niko kwenye hoteli hapa chini na kunywa soda, ningeomba uje unywe soda.
And they told her, call him that I'm at a certain hotel, I'm drinking soup, come here.
Jamaa kaenda, si mtoto wake wa kiroho.
He went there because he's a spiritual son.
Wakiwa wamekaa wale jamaa wakampiga picha,
When they were seated, and then they captured him on the phone.
wakasema yule ambaye anatusurubu, anayesema sisi ni wazinzi,
That one who troubles us, that one who said that we are sinners, adulterers, and is at the hotel.
alikuwa kwenye hoteli namna hii. Akajaribu, jamani, mwili wangu hata umeshakufa kabisa, si
My body is already dead. There's nothing.
umesha. Wakasema we, Biblia imesema hata uasherati hautaki kutajwa kwenu.
They said, you,
Hata kama hujazini, Biblia imesema hata kutajwa tu uasherati usitajwe kwenu.
that you, even if you haven't seen, prostitution shouldn't be mentioned to you.
Chochote unachokusudia wabaya watu, mawazo mabaya kwa watu kitakutokea siku moja.
Whatever you think or purpose for other people to happen to them shall happen to you.
Kwanza wakuhusu watu, gusa jirani yako mwambie wewe haunihusu.
That tell your neighbor that they are not my concern.
Umekuja kivyako na mimi nimekuja kivyangu.
You have come on your own and I have come on my own.
Matatizo yako sio matatizo yangu.
Your problems are not my problems.
Hili kanisa limejengwa kwenye msingi mmoja.
This church is being built by one foundation.
Kupenda watu.
Loving people.
Ephraim namuona anabaguaga watu.
Choosing Ephraim, choosing people.
Mimi ndo ninaweza nikakwambia wanaovuta bangi humu kanisani na ambao hawavuti bangi.
Me, I'm the one who can tell you who smokes gaga and those who don't.
Wanavyonikumbatia najuaga.
The way they hug me, I know.
Aliyevuta bangi, bangi inatokaga.
When you hug me, I can smell.
Aliyekunywa pombe, pombe inatokeaga.
Even the one who drinks beer, I know them here in the church.
Na wafahamu humu kanisani. Sasa hivi wengine wameshanigundua kuwa na wanusaga.
And there's some people they have known that I Children.
Wewe unajifanya mtakatifu kwa Israeli.
You who makes yourself to be holy. Hey,
Ameokoka, anajua ameokoka.
that one is born again.
Hata hivyo ameokoka.
He's born again. He's saved.
Ukiona mwenzio anafanya vibaya, muombee, usimhukumu.
If you see your friend is doing bad things, pray for them, don't judge them.
Kuna kitu niliwaambia
There's something I told you,
ambacho Roho Mtakatifu alikuwa anataka niseme.
which the Holy Spirit wants me to say.
Anasema unapoomba, ingia ndani ya chumba, funga milango.
He's saying, as you be praying, enter into a room, close the doors, close the doors.
Funga nini? Milango. Funga na madirisha.
Even close the windows, and then start speaking to God.
Anza kuongea na Mungu. Na anasema huyo Mungu atakujaza
And that God will increase you whatever you need.
unachokihitaji. Sasa Mungu alichokuwa ananifundisha akasema, mwanangu, Yesu alichokuwa anasema hapa, alikuwa anasema kila mtu kwenye nyumba yake awe na sehemu ambayo amempa Mungu ya kwamba hapa mahali ndio mahali pa maombi.
What God was teaching me is, my son, what Jesus was saying here, every person at his place should have a place of an altar where you have service with God.
Hata nyumba ikiwa ndogo namna gani,
Even if the house is small,
chukua shuka, zungushe hivi,
you can even get a bed sheet and surround it like this, kneel down,
alafu piga magoti, anza maombi hapo,
and then start prayers there.
toa sadaka hapo, mwambie Mungu, ili eneo la maombi hii nimekupa wewe, na saa fulani nitakuwepo hapa, maadamu niko kwenye nyumba hii nitapiga magoti hapa, utanisikiliza hapa.
Give an offering there. Tell God, this place of prayer, I've given it to you. And at a certain time, at that time I will always be here. As long as I'm in this house, I'll kneel down here. You hear from here, here.
Haina maana hata kusikiliza kwingine.
It doesn't matter, you can hear even another place.
Ni mpangilio ambao lazima uweke kwenye nyumba yako.
You have to put order and arrangements in your house.
Mungu akaniambia unapoweka eneo kama hilo,
God told me, when you prepare a place like that one,
unaijenga madhabahu kwenye eneo hilo.
you are building the altar to that place.
Mungu akaniambia, akasema hivi, sanduku la agano
And God told me, He said this, the covenant,
lilipoingia kwa mpagani,
the box of covenant, when it entered into a pagan,
sio Edom nani, Edom sio nini, Edom, kwa Edom ilipoingia alianza kubarikiwa.
when it entered to Edom, he started getting blessed.
Akaniambia unapoweka madhabahu mahali pale,
He told me when you put the altar like that,
unafanya malaika waanze kushuka na kupanda kwenye hiyo nyumba.
you are causing the angels to descend and ascend.
Sijui kama mtu unanielewa ninachosema.
Do you understand me?
Jiwekee kwenye kaeneo fulani ambako utapiga magoti.
Prepare a place where you kneel down.
Utajiwekea utaratibu wa kukutana na Mungu.
You put the altar or the arrangement to meet God.
Hata kama ulikuwa unaangalia simu, unaangalia vichekesho, Roho Mtakatifu anakukumbusha ya kwamba wakati huu ni wakati wa kwenda kukutana na Mungu wako kwenye madhabahu.
Even if you are checking on the phone, you are busy looking at the jokes, the Holy Spirit will remind you that this is the time for you to go and meet your God at your altar.
Isiwe barabara tu.
It shouldn't be just something ordinary.
Wengine wanatembea nyumba nzima, anatoka na nje.
There are some people who are moving up and down, even going out.
Biblia inasema unapoomba ingia kwenye chumba,
The Bible says, as you be praying, enter into a room, close the doors, close all the thoughts.
funga milango, funga simu, funga mawazo, kufikiria mawazo mengine. Inua mkono wako, sema nimesikia.
Nimesikia, I've listened.